TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
يقول الشيخ إبراهيم بن عامر رحمه الله: والذي عليه أهل السنة بالاتفاق أن الله تعالى لا يخلف وعده
Naam. Tunaendelea na darasa letu kama kawaida, msimamo wa Ahlusunnati wal Jamaa ambao walikubaliana mashekhe waliotangulia na wale ambao wako zama zetu, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwe hawezi kwenda kinyume na yale aliyoahidi. Fakulu ma wa'ada Allahu bihi min athawab mutahaqqiqun la mahal. Naam, kila alichoahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kunako thawabu. Mungu ameahidi ya kwamba watakaomtii Allah atawaingiza peponi, watakaomwasi Allah atawaadhibu, watakaofunga atawalipa ujira bila hisabu, na yeye peke yake ndiyo anajua ni thawabu ngapi atakaoahidi, atakawalipa. Allah haendi kinyume na hayo aliyoahidi. Naam.
دلالة النصوص على ذلك.
Naam, na dalili ziko nyingi. Miongoni mwa hizo aya hiyo Mungu anasema nini?
قال تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون
Allah atujalie tuwe miongoni mwa vipenzi vyake. Allahumma amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika siku hiyo ya mwisho vipenzi wake Allah hawatokuwa na uoga, hawatotetemeka kwenye uwanja wa hisabu, wala hawatohuzunika. Hao vipenzi wake ni kina nani? Naam.
الذين آمنوا وكانوا يتقون
Naam, ni wale ambao walikuwa na imani, wale ambao walikuwa Waislamu wakautendea Uislamu haki na wakamcha Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Allah anasema nini katika hao?
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Na hilo ndiyo kubwa, Allah anatupa habari njema. Kwa lugha nyingine, Allah anasema ukimcha yeye ukweli wa kumcha, anakupa habari njema kwamba duniani utaishi vizuri. Tatizo Waislamu wengi ni kwamba huwa tunasoma aya au tunasomewa aya lakini hatuna yaqini. Lahumul bushra fil hayati dunya. Allah anatupa habari njema kwamba ukimcha Mungu, yani mkiswahili kingine, ukitaka uwe na maisha mazuri yenye hautachoka sana kiakili, kimwili, wewe mche tu Mungu, mche tu Mwenyezi Mungu tu, sali sana, funga sana, kuwa na tabia njema, zuia ulimi wako, yale yote tumeyataja. Mche tu Allah, wallahi utakuwa na maisha mazuri. Wadalil, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Atakayemcha Allah, Allah atampa faraja, atamfungulia njia na atamruzuku katika njia ambazo ulikuwa hutegemei. Kwenye aya nyingine Allah anasema waman yattaqillaha fahuwa hasbu waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Na yule atakayemtegemea Mungu kweli wa kumtegemea, na yule atakayemcha Mungu kweli wa kumcha, Allah atamtoshelezea. Ni ahadi na Mungu haendi kinyume na ahadi yake. Hasha lillah. Na kuwa na maisha mazuri haijamaanisha mpaka uwe bosi, hapana. Wako matajiri ambao hawana maisha mazuri, na wako maskini ambao wana maisha mazuri, na wako ambao wana uwezo wakati kwa wakati hawana maisha mazuri, na wako ambao wana uwezo mdogo wana maisha mazuri. Maisha mazuri ni nini? Ni pale Mungu atakupa nafsi ya kutosheka. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laisat al-ibratu bikathrati al-ghina, kinachohitajika sio mtu kumiliki vingi, walakin ghina nafsi, lakini Mungu akupe nafsi ya kufanya nini? Ya kutosheka. Kuna watu wana mamali lakini hawatosheki, na kuna mtu akipata 5,000 yake anaona alhamdulillah, leo imepita, ya kesho sitaki kujua, maana iko mikono ya nani? Ya Allah. Na ndio maana mshairi wa Kiarabu akasema, idha kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa.
Allah akikujalia akakupa nafsi ya kukinaika, ya kutosheka, wewe na mfalme yoyote, wewe na rais yoyote duniani mko sawa. Anakula kuku zake na samaki na firti na nini, anashiba, ametosheka. Na wewe unakula vijumbaa vyako na maharagi, unashiba, umetosheka. Kushiba egal kushiba. Ndugu zangu Waislamu, wallahi thumma wallahi, ni kwa sababu mara nyingi hatutaki kutafakari. Allah alipotufunza na akatuonesha kwenye aya nyingi, wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi kuna miili yenu hampati mazingatio na ibra. Tizama chakula, chakula chochote utakachokula, chakula chochote kile, iwe kuku. Napenda sana kuku, ndio maana ninahitaji ingawa ina bei hali na siku nyingi sili, fanye kazi. Iwe kuku, iwe samaki, iwe keki, chakula chochote kaka utakula chochote kile, iwe maziwa umekunywa, yakishafika tumboni, alafu Mungu akakupa mtihani dakika mbili tu au tatu, mbili au tatu, yakarudi ukayatapika, utavumilia kwa unayatizama? Na yametoka mtumbo lako wewe huyo. Tuache kwanza ya mwenzako, ya kwako tu umekula, alafu hapo vipi? Ndio ujue kama binadamu tunanyimanaga vitu vya upuuzi. Yaani unamnyima mtu kitu ambacho subhanallah, muda mchache ni kichafu na hakitokawia tumboni. Kama hakikupita juu, kitapita wapi? Lazima. Na kama hakikupita, unaanza kwenda kwa mganga na kuhadisia, mimi bana constipation sijui nini. Subhanallah. Tumche Allah ili tuwe na maisha mazuri duniani insha Allah na akhera bila shaka, kwa sababu ukimcha Mwenyezi Mungu faida Mungu anaikupa kwanza duniani na kesho akhera ataikupa. Mungu alipi tu sehemu moja, anakulipa kote duniani na akhera, kama alivyowalipa maswahaba mtume wetu Muhammad. Walikuwa makabwela baada ya kuhama, nadhani mnakumbuka, mpaka kwenye vita vya Badri, mpaka kwenye vita vya Uhud. Miongoni mwa sababu tulipigwa Uhud ni baada ya wao kuona nini? Mali, wakateremka kwenye mlima. Lakini hawa maswahaba walikuja kufa ni matajiri, wanamiliki ulimwengu kwa sababu walishikamana na nini? Na dini. Kama walivyokuwa babu zetu, baba zetu wanatuambia, walikuwa na wake watatu, wanne, watano, mashamba mengi, baraka ziko kwa sababu walishikamana na nini? Na dini. Tumezaliwa manyumba mpaka unakuja kufikia miaka 13, 14, 15 ndio unaelewa kwamba kumbe huyu kaka mkubwa sio mtoto wa baba na mama. Lakini umelelewa wewe unaita kaka kaka, ndio unakuja kujua kwamba huyu alikujaga kaingizwa dini nyumbani, lakini kapewa kila kitu, na mke na nyumba na nini. Ya leo yapo hayo, pengine inawezekana yapo kwenu, yapo pengine. Allah tujaze imani. Naam,
لا تبديل لكلمات الله،
bila shaka Allah alichopanga hawezi kubadilisha. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam,
ذلك هو الفوز العظيم.
Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao watakaopata malipo, watakaopata kufaulu, tena kufaulu kuliokuwa kukubwa. Naam, fawaada.
فوعد الله المؤمنين بنفي المخافة والحزن،
Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi waumini ya kwamba hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika, bali amewaahidi kwamba katika darain, ay fi dunya wal akhirah, watakuwa na yale yote aliyoahidi, yale yote tuliyopokea kwa mtume wetu Muhammad, yale yote yaliyothibiti ndani ya Qur'ani tutayakuta, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamwe haendi kinyume na kile alichoahidi. Naam.
وقال بعد ذلك: لا تبديل لكلمات الله، ودل على أن وعده صدق لا مبدل له.
Naam. Naam. Bila shaka ndio tafsiri hiyo aya. Maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ukweli mtupu na hakuna anayeweza kubadili chochote katika hicho. Naam.
وقد نفى الله عن نفسه الخلق في وعده فقال: وعد الله لا يخلف الله وعده.
Naam. Naam, ahadi aliyoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamwe Mwenyezi Mungu hawezi kwenda kinyume na yale aliyoahidi. Maliza.
وقال: ولا تحسبن الله مخلف وعده رسله.
Naam, kamwe msikai mnadanganyika kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kwenda kinyume na yale aliyoahidi mitume yake, kwa sababu mitume walikuwa wanafikisha niabatan anillah, mitume ndio wawakilishi wa Allah subhanahu wa ta'ala ardhini. Kwa hiyo msikae mnadanganyika kwamba Allah ataenda kinyume na yale ambao mitume wake walifikisha kwa niaba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuamini hivyo kwamba kama tulivyoambiwa peponi kule kuna mahuru line, peponi kule kuna mito ya asali, kuna mito ya maji, kuna mito ya maziwa na kuna mito ya pombe. Hiyo ndo tunasubiri, hiyo ya pombe hiyo ndo tunasubiri. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale wataenda kuinywa. Semeni amin. Sharti ni moja tu. Alisema mtume wetu Muhammad sallam, fungua masikio yako, man shariba al-khamra fi dunya lam yashrabuha fil akhirah, aliyokunywa pombe ya duniani kule hayumo. Alhamdulillah sijawahi kuinywa. Na yule aliyoinywa duniani atubu, kwa sababu mwenye kutubu Allah atamsamea, atamuingiza mwidadi. Ama ukafa bado unainywa inywa kidogo kidogo, kule haumo. Kwa hiyo hiyo ndio tunaisubiri, maana iliyotengenezwa na Allah ni first, sio kama hizi. Itakuwa aje na ladha gani, haraka gani? Tumuombe tu Mungu tuingie wapi? Peponi insha Allah. Kwa hiyo yote hayo Mungu aliahidi ni ukweli mtupu. Kuna maisha ya milele, hakuna kufa, hakuna kuumwa, hakuna kutoa kamasi, hakuna kutokwa na haja kubwa, hakuna kutokwa na haja ndogo. Ni kula kwenda mbele, ni starehe kwenda mbele. Hakuna swala la ibada kule, masuala ya kusali, kufunga kuisha kule, ni starehe kwenda mbele. Mpaka maswahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, tutapasuka sasa? Nikaa tunakula tunakula, hakuna haja kubwa, hakuna haja ndogo, itakuwaje? Mtume akasema hapana, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalieni kila unapokula ukishiba unatoa mbwebwe. Nadhani mbwebwe inaeleweka, kile kisauti alafu kikitoka kile kinatoa harufu nzuri ya parfum, na ikitoka kile chakula chote mtumbo kinakuisha, unaongeza tena. Allah tujalie tuingie peponi. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi tutumikie Uislamu. Mengi yanatusubiri huko mbele. Maisha ya duniani sio lolote chochote, wallahi ni mataul ghurur kama qala Allah, ni starehe ya muda mfupi sana. Hatutaishi miaka 100 hapa, na hata akikupa hiyo 100 ndio itakusaidia nini? Lakini kaburini tutaishi miaka anayojua Allah, na maisha ya kaburini tunayaandaa hapa duniani. Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema inshallah. Acha tutoe azan.